Gani mpenzi mtazamaji wa Talent TV, karibu tena kunako updating za michezo na burudani. Langu jina ni Swale, ukiniita ni mshana pia utakuwa hujakosea. Unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, hapa YouTube, tukiwa tunasoma kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Unaambiwa chama Simba kila kitu kiko fresh. Ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba umetangaza kwamba majadiliano baina yao na kiungo Clatous Chama yamalizika vizuri na sasa star huyo ataondoka nchini muda wote kuelekea Uturuki kujiunga na wenzake. Chama ataondoka pamoja na kiungo mkabaji Fabrice Ngoma. Hizo ndo taarifa ambazo inabidi zikufikia, lakini tunaambiwa kiungo mshambuliaji wa Simba Aubin Kramo tayari amewasili kambini kujiunga na wenzake nchini Uturuki. Kramo ni miongoni mwa nyota wachache ambao wamechelewa kujiunga na kambi kutokana na vibali vya kuingia Uturuki kuchelewa kutoka. Hizo ndo taarifa zikufikia hapo. Lakini pia klabu ya Geita Gold imenasa saini ya kwanza kwenye dirisha hili baada ya kumsajili Tarik Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Kiungo huyo amejiunga na kikosi hicho baada ya mkataba wake na Polisi Tanzania iliyoshuka daraja kumalizika. Nyota huyo mwenye uwezo mkubwa wa kucheza kiungo wa chini na juu atachezea timu hiyo kwa msimu ujao. Usajili huo ni wa kwanza kwa mabosi hicho baada kwa kikosi hicho baada ya kuondolewa na mastaa wake wengi. Lakini pia uongozi wa klabu ya Yanga umemtangaza Taibi Lagroun kuwa kocha wa viungo wa timu hiyo. Mtaalamu huyo kutoka Morocco amejiunga na timu hiyo aichukua nafasi ya Hermi, kipenzi cha mashabiki wa Yanga, wengi wakipenda kumuita Manywele. Sawa bana, mimi natamatisha hapo nikisema hii ni Talent TV. Asante wewe kwa kuichagua Talent TV, kwa wewe ambaye pia umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.